Wapendwa, tunawaomba radhi hatujachapisha jumbe kwa muda sasa. Tumekuwa na changamoto ya mitambo na pia mabadiliko katika usimamizi na utendaji katika huduma ya Heartdwellers Africa. Ujumbe wa leo ni wa Bwana kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, iliyochapishwa tarehe 21 Februari mwaka 2023. Mama Mary Elisha alianza kwa kusema, hamjambo wakina kaka na dada na familia ya Heartdwellers. Nilipata rema kutoka kwa kitabu The Power of a Praying Woman. Unadhania ni sura gani niliyosoma? Ni sura na kichwa Njia Saba Nzuri za Kuondokana na Hisia Hasi. Ninaona Bwana anataka sana kukabiliana na hisia hizi mbaya, na nilihisi huu ungekuwa ujumbe nzuri kwetu sote, kwa sababu siwezi kuamini kuwa mimi ndiye pekee ninayepambana na hili. Kwa hivyo natumai hii inasaidia. Niliamua kuongeza maelezo kutoka kwa Yesu kuhusu baadhi ya hisia hasi anazozungumzia, kwa sababu Yesu ametoa mafundisho kwa Mama Claire juu ya jinsi ya kukabiliana na hisia hizi hasi au ukandamizaji wa mapepo, na ni vizuri turudi nyuma ili kuleta kumbukumbu zetu. Ujumbe ufuatao utakuwa maombi ya kutusaidia kushinda hili. Hapa kuna njia 7 nzuri za kupata huru kutoka kwa hisia hasi. Njia ya kwanza, kataa kuwa na wasiwasi. Haijalishi una shida gani maishani mwako, Yesu amezishinda. Ulimwenguni mtakuwa na dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana 16 mstari wa 33. Tunaweza kupata uhuru kutoka kwa mahangaiko kwa kutumia muda tu pamoja naye. Katika wingi wa mahangaiko yangu ndani yangu, faraja zako zaifurahisha nafsi yangu. Zaburi 94 mstari wa 19. Unapokuwa na wasiwasi, ina maana humwamini Mungu kukutunza, lakini atathibitisha uaminifu wake ikiwa unamkimbilia. Msitafuti kile mtachokula au kile mtachokunywa, wala msiwe na wasiwasi moyoni, kwa maana hayo yote mataifa ya ulimwengu huyatafuta. Nazo Baba yenu anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu anasema hatuhitaji kuwa na wasiwasi juu ya kitu chochote. Tunahitaji tu kuomba juu ya kila kitu. Na hapa nataka kuongeza neno ambalo Yesu alimpa Mama Claire kuhusu kupambana na wasiwasi. Kwa hivyo, huyu ndiye Yesu anazungumza. Kwa hivyo, wewe sasa hivi unayo silaha ya silaha zote. Yesu, ninakutumaini wewe. Sema hivi kutoka moyoni kila mara adui anaposingizia wasiwasi na woga. Ndiyo, hii itakuwa maungamo yako ya mafanikio. Rudia mara kwa mara, ukipuuza kabisa matamshi ya mapepo. Kwa kweli, utawasababisha wasiwasi mwingi na kuchanganyikiwa. Hili ni ukuu wa ajabu. Hii ni ukuu wa ajabu. Yesu anasema kwamba ikiwa tunasema tu maombi haya rahisi, tamka mara tatu: Yesu ninakutumaini, Yesu ninakutumaini, Yesu ninakutumaini, kwamba hiyo kwa hakika husababisha kuchanganyikiwa na wasiwasi kwa mapepo. Hiyo ina nguvu kweli, na ingawa bado ninapambana na wasiwasi mara kwa mara, ninaweza kuthibitisha hili kwamba sala hii rahisi imenibeba katika baadhi ya hali ngumu zaidi na kuniletea amani nyingi. Niliwafundisha hata wapo zangu wadogo sala hii wakati wanateseka na mashambulizi ya hofu au wasiwasi. Ina nguvu sana. Kwa hivyo, ningekuhimiza ikiwa una watoto wowote wanaosumbuliwa na mashambulizi ya wasiwasi, au ikiwa una wapendwa wowote wa familia au marafiki ambao wanakabiliwa na mashambulizi ya wasiwasi, wafundishe sala hii.
Na wavute pumzi katikati ya sala hii. Hivyo kwa kawaida ningesema, vuta pumzi nyingi na kusema, Yesu ninakutumaini, Yesu ninakutumaini, Yesu ninakutumaini. Na hiyo inaleta kweli watu amani nyingi. La pili, kataa kutawaliwa na hasira. Sasa hivi mimi napambana na hii kwa kuwa na hasira ya haraka. Na sasa kitabu kinaendelea kusema, tunapotoa nafasi ya hasira mara kwa mara, hufunga yote ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu. Jinsi presha kwenye hosepipe inavyoziba mtiririko wa maji. Nimeona ikitokea mara nyingi na watu, wakati tu Mungu anaposonga maishani mwao kwa njia ya nguvu, wanajitoa katika hasira na kufungua kabisa mlango wa dhambi na shetani. Muwe na hasira na msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenyu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Waefeso 4 mstari wa 26 hadi 7. Mtu mwenye hasira hukasirisha kila mtu karibu naye na hufanya makosa kama matokeo. Mithali 29 mstari wa 22 nasema, mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu wa ghadhabu ni mwingi wa makosa. Ni wanaume wangapi wenye hasira wanaonyanyasa wake zao au hata kuwaua na kuharibu maisha yao milele kwa sababu hiyo? Ni wanawake wangapi wenye hasira huharibu uhusiano wao, familia zao na kuharibu hatima ambayo Mungu amewawekea? Ni watu wapumbavu tu ndio wepesi wa kukasirika. Watu wenye hekima hawataki kulipa gharama ya hasira. Mhubiri 7 mlango wa 9 unasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, kwa maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Muombe Mungu akuepushe na hasira ili ubaki katika mtiririko wa yote Mungu aliyo nayo kwa ajili yako. Na ningependa kukuhimiza, ikiwa unateseka kwa hasira, tafadhali tafuta ujumbe wa Mama Claire katika www.heartdwellers.org. Bofya kitufe cha kutafuta na ubofye ujumbe Jesus Teaches on Anger. Ni ujumbe wenye nguvu na ufunuo wenye nguvu juu ya jinsi tulivyo na vichochezi na vifungo na jinsi mapepo yanavyoweka hali na hali fulani ili tu kubonyeza vitufe vyetu. Na ikiwa mara moja tunafahamu hilo, tukifahamu tunapoona hali zinazotuchochea kwa hasira, tukitambua, subiri kidogo, huyu sio mtu, hii sio hali, haya ni mapepo yanajaribu kunipa hasira, unaweza kuipunguza. Kwa hivyo ningekuhimiza tafadhali usome ujumbe huo, na ninahitaji pia kuisoma tena. Swala ya tatu, kataa kutoridhika. Ni rahisi kuzingatia hasi na kutafuta kila kitu kibaya na maisha yako, lakini tunapokuwa na machafuko ya mara kwa mara kwa sababu hatuna amani kamwe, sio tu hutufanya tuwe na huzuni, hufanya kila mtu karibu nasi awe na huzuni pia. Hakuna ubaya kwa kutaka mambo yawe tofauti inapohitajika, lakini mtazamo huo unapokuwa desturi na mazoea, tunatatiza amani yetu. Nimejifunza kuwa katika hali yoyote nilivyo nayo, kuridhika. Sina budi kujidhalalisha, si lazima niwe tele. Kila mahali katika mambo yote nitajifunza kushiba na kuona njaa, kwa kuwa na wingi na kuteseka na mahitaji. Wafilipi 4 mstari wa 11 hadi 13 nasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Mungu anakuahidi mapumziko. Waibrania 4 mstari wa 9 unasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Inawezekana kupata mapumziko, amani na furaha katika hali yoyote. Mwambie Mungu kuwa unafanya hilo kuwa lengo lako na unamuhitaji akusaidie. Na hapa kuna ujumbe kutoka kwa Mama Claire kuhusu kutokuwa na shukrani au kulalamika. Inaendelea kusema, marafiki wapendwa, ikiwa tu una huzuni juu ya jambo fulani au haujawasamehe wengine na unashikilia hisia za uchungu, usiposamehe, mbegu ya uchungu hupandwa moyoni mwako na inaweza kuzisonga hisia zingine zenye manufaa. Unapokasirika au kukosa subira, jambo lile lile, unafungua mlango kwa mbegu ya uchungu, na tatizo hili ni mbegu ya uchungu inaweza kutokea haraka sana. Yote inachukua si kwa sisi kuwa na mawazo ya uchungu, bali mlango umefunguliwa tu, na ni kama sumaku inayevuta tu ndani. Nitarudia, yote inachukua si kwa sisi kuwa na mawazo ya uchungu. Mara moja kwa ghafla mlango unafunguliwa tu, na ni kama simaku inayevuta tu ndani. Kwa hiyo tufanye nini? Mara tu unapotambua ulichofanya hivi punde, piga magoti ukiweza na utubu kwa ajili ya kutokuwa na subira, kukosa shukrani na hasira yako dhidi ya Mungu, kwa sababu aliruhusu chochote kilichosababisha hisia zako mbaya. Ni mtihani kweli. Je, nitajibu kwa uchungu, hasira na chuki, au nitamsifu Bwana kwa nafasi ya kumtolea zawadi ya harusi? Asante Bwana kwa nafasi hii ya kukupenda kupitia kaka au dada yangu. Kisha muombe Roho Mtakatifu akuonyeshe mahali unapohitaji kutubu, na umuombe Yesu akukomboe kutoka kwa mapepo haya na hisia mbaya, na kukuweka huru kutokana na kila mbegu ya uchungu ambayo inaweza kuwa imeota na kuathiri mwili wako wote. Bwana aliniambia hapo awali kwamba uchungu husababisha saratani. Ni sumu ambayo huenea na kukua kama vile punje ya haradali ndogo sana inavyoweza kukua na kuwa kichaka kwa ajili ya ndege kufuatana nayo, kama ilivyoandikwa katika maandiko. Vivyo hivyo, mbegu ya uchungu inaweza kueneza hema za magonjwa katika miili yetu, nafsi na roho ya mwanadamu. Mwishowe, hasira yote inaweza kufuatilia hadi kwa Mungu kama sababu. Kwa nini? Kwa sababu aliruhusu kilichotokea kukukasirisha. Hatuwezi kuona mema anayokwenda kuleta kutoka kwa kila hali tunayohisi kukasirishwa nayo. Hatuelewi kazi za Mungu. Lakini ikiwa tunamtumaini na kujua bila kivuli cha shaka kwamba yeye ni Mungu mwema, mwenye rehema zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria, ikiwa tunakaa katika makao wa shukrani na ibada ya wakati wote, mambo haya hayawezi kutua. Hiyo ni changamoto. Ni nani kati yetu ambaye amefikia hali ya utakatifu huu? Sijui, lakini nina ujasiri. Ninaelekea huko kwa msaada wake mkuu. Kwa hiyo, wapendwa wangu, tuweke kando chuki na uchungu wote na kukosa shukrani. Tutubu kwa ajili ya mawazo na hisia zetu za giza, na tumwombe Bwana atuokoe na uchungu huu tulio nao mioyoni mwetu. Kwa hivyo tunaweza kuwa safi, vyombo vilivyo wazi, vinavyobeba maji ya uzima na uponyaji. Na hapa Yesu anazungumza juu ya jambo hili. Yesu alianza akisema, hii ni kazi kubwa sana watu wangu. Kukaa katika ibada, sala na shukrani ni tabia inayopaswa kukuzwa.
Ikiwa unataka kuepuka mitego ya adui. Hakika uchungu ni sumu ya mwili, nafsi na roho. Unatakiwa kuwa na afya katika maeneo yote. Niombe nikufunulie mbegu za uchungu ambazo zimeota na kuwa kichaka chenye miiba, zikisonga maisha matakatifu unayoyatamani. Je, sikusema zile mbegu zilizoanguka penye miiba ni wale wasikiao na kuenenda kwa njia zao, na usongwa na wasiwasi na tamaa ya mali na anasa za maisha haya, na matunda yao hayakomae. Luka 8 mstari wa 14. Miiba hiyo imetokana na mbegu za uchungu na tamaa zisizotimizwa za mambo. Sitosheki, kwa nini haikuweza kuwa ya bora zaidi? Hiyo siyo rangi niliyotaka. Hiyo imetengenezwa kwa bei nafuu. Hiyo ni ghali sana. Kwa nini hivyo na hivyo kuwa bora zaidi? Hutambui kwamba haya mambo madogo madogo yanayosababisha kukosa shukrani yanapokea katika udongo wa moyo wako. Yanapokelewa katika udongo wa moyo wako mbegu za vichaka vyenye miba uchungu. Basi nikija kupanda mbegu nzuri haitamea, kwa sababu mwiba vichaka tayari ulisonga nuru na kuziba udongo. Jameni, hivyo hakika tunapaswa kuwa waangalifu sana wa kukosa shukrani na kulalamika. Kwa mara nyingine tena, kitu ninapambana nacho. Bwana nisaidie. Swala la nne, kataa kuwa na wivu. Unapoweka macho yako kwa mtu mwingine na kile alicho nacho, badala ya kumtazama Bwana na kile alicho nacho, roho ya kutamani inakaribia kufanya maisha yako kuwa ya huzuni. Yakobo 2 mstari wa 16 hadi 7 inasema, kwa maana palipo na wivu na ubinafsi pana fujo na kila uovu upo. Lakini hekima ya kwamba hii nitasoma tena. Kwa maana palipo na wivu na ubinafsi pana fujo na kila uovu upo. Lakini hekima hii utokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kutoa sadaka, imejaa rehema na matunda mema, haina ubaguzi, haina unafiki. Usijiruhusu kutawaliwa na mawazo kama vile, laiti ningekuwa na nywele zake, uso wake, mwili wake, nguo zake, kipaji chake, zawadi zake, mume wake, watoto wake, utajiri wake, bahati yake, baraka zake. Geuza mawazo yako kwa Yesu badala yake. Fikiri kuhusu uzuri wa Yesu, mali yake, talanta zake, asili yake, riziki yake, msaada wake na uwezo wake. Mshukuru kwa urithi mwingi ulio nao ndani yake, na mwambie huwezi kungoja kupata uzoefu wote. Tamaa ilianza wakati Kaini alipotaka kile ambacho Habili alikuwa nacho, na aliuawa kwa ajili yake, lakini aliteseka maisha yake yote kwa sababu hiyo. Tena palipo na usuda, Wakorintho kwanza Mithali 14 mstari wa 30 nasema, tena palipo na usuda kati yenyu na ugomvi na mafarakano, je, hatutaki kuteseka maisha yetu yote kwa sababu ya tamaa? Bei tunayolipa kwa wivu ni kubwa mno. Moyo ulio mzima ni uhai kwa mwili, lakini husuda ni ubovu wa mifupa. Omba upendo wa Mungu udhihirike ndani yako na kupitia kwako kila wakati. Wakorintho 13 nasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauna wivu. Na hapa Yesu anazungumza juu ya hilo, na hii imechukuliwa kutoka kwa ujumbe unaoitwa Jealousy and Self-Esteem.
Yesu anaanza, bibi harusi wangu, wivu huua. Pamoja na hayo huja roho ya ushindani. Sasa nataka utulie na uchunguze miitikio yako leo na hata jana. Nataka utafute yale ambayo mambo yaliyokugusa kwa huzuni, ama mambo makubwa au mambo madogo ambayo uliitikia kwa hisia ya kushindwa au kupoteza. Wivu wa kiroho ni mmojawapo ya magonjwa hatari zaidi ambayo yapo katika kanisa la Mungu. Inasababisha watu kupuuza wema wa wengine na kujiweka wenyewe kwa ajili ya maendeleo, wakati wanajua vizuri sana mtu mwingine ana sifa bora zaidi. Inawafanya kukata tamaa, inawafanya kuwakatisha tamaa wale walio na talanta na wanaoanza kuchipua. Inawafanya kukandamiza fursa kwa wengine kusonga mbele au kung'aa. Inawafanya watoke nje ya jukumu lao katika ufalme wa Mungu na kuchukua jukumu lingine ambalo linaweza kutimika. Inawafanya kuwapuuza wengine na kuwapita wakati wanapaswa kushiriki katika kazi yangu. Sasa nyie watu, nimepambana na hili na kuendelea na mbali na kuendelea katika kutembea kwangu na Bwana. Wivu ni mbaya sana, lakini sote tumeshughulikia kwa njia moja au nyingine. Kwa bahati mbaya sasa nikiwa nimeolewa na majaribu niliyopitia, ilinibidi nianze kufunga roho ya wivu, mashindano na kujilinganisha kama Roho Mtakatifu alivyoniambia nifanye kupitia rehema. Nimejitahidi na hili hata katika huduma kwa wivu wa kiroho. Wakati sikuelewa nilikuwa nani katika Bwana, au nilitaka kuwa kitu kingine ambacho mimi sivyo. Kwa hiyo, ukiona hisia hii inainuka ndani yako, usione aibu. Muombe Bwana akuonyeshe wewe ni nani kwenye choo chake.